Nunue pipi? Ah. Msalimie baba eh? Haya.
Tiambie bwana, maana naona jana usiku full message. Mara message za salamu, message za mapenzi, message za kikao, mara tionane. Mbaya zaidi unanitumia mpaka message za I love you, I love you. Sasa nikajiuliza ndugu yangu, unanitongoza hata mie tena baba?
Ndugu yangu, mimi zile message nimetuma, lakini nilikwambia kwamba nimekosea namba ndugu yangu, kwa sababu majina pale yanafanana.
Unawezaje kuteheleza wewe kwamba timekosea namba? Wewe simu yako mimi si umenisevu hujanisevu?
Lakini tulishaongea ndugu yangu kwamba tuyamalize kwamba mimi nimekosea namba pale.
Haya.
Umeona eh?
Haya, tiachane na haya.
Kubwa zaidi ninachotaka nikwambie, sisi binadamu bwana huwaga tunazunguka, unafika sehemu kwamba unasema hapa ngoja kwanza nitulie. Ila sasa ulipozunguka na ulipofikia sio sahihi. Sijui unanielewa nachokwambia? Mwanamke ambaye unayemtaka sasa hivi sio sahihi, afu usitumie udhaifu wa mtu kwamba wewe ndio utake kumuonea na kumnyanyasa. Sio unanielewa nachokwambia?
Udhaifu wa nani?
Kwa sababu mwanamume wake ni kipofu. Kwa hiyo kipofu wake wewe ndio unataka kuutumia, ambako mwanamume wake akiongea tu na mwanamume yote anajua, hata akimgusa hivi akifika nyumbani anajua yule mwanaume. Udhaifu ule usiutumie.
Mama Teli, mimi nimekusikia vizuri. Labda mimi nitakueleza tu msimamo wangu.
Nishakuwa mama Tei tena. Kwa mimi mtu wa ushauri na nasaha.
Wewe unanishauri shauri, maana umekosa watu wa kuwashauri unakuja kutishauri mtu kama mimi.
Kwa mimi ndo mtu wa nasaha.
Kwanza nikueleze ukweli. Katika watu ambao hawatipokei ushauri mimi namba moja, mimi sishauriki. Hapa kote wananijua naitwa Mr. Sishauriki. Na sio Mr. Sishauriki tupu, Mr. Sishauriki fuasi la shetani. Yaani mimi ni muumini mzuri kabisa wa shetani. Dhambi zote za shetani unazoziona wewe, mimi ndo nazifanyia kazi.
Mama.
Ehe. Kwa taarifa yako tikueleze tu. Yule kuacha kumtongoza mimi siachi. Kwa sababu kwanza nilicho kwa nakitaka bado sijakipata. Na kama tulikuwa tunamtongoza taratibu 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 taratibu, sasa hivi namkazia kweli kweli. Kama tulikuwa timuonge, sasa hivi tunamuhonga kweli kweli. Labda nikueleze tu, mimi haunistui.
Kwa hiyo nalokushauri mimi sio sahihi kwako.
Pumba point kabisa hapo hujatiheleza jambo la pumba point. Tena ukianza kunichimbia biti eti ha? Bwana wake sijui kipofu. Oh, muonee huruma yule mlemavu. Mlemavu anaoa. Kipofu anaoa. Penzi atalionaje? Kwanza pale hamna kipofu. Kipofu hawezi kufanya biashara sokoni.
Usiongee sana sasa.
Au usinipalapate. Na naongea kwa nguvu usinipalapate, naongea. Pale hamna kipofu. Yule mwigizaji tu. Jumba la sanaa lile. Kipofu gani anaona mpaka shilingi ya zamani?
Utawapa faida watu sasa.
Hajazala, niwape faida, niwape msingi, niwape hasara, mimi sijali. Kuanzia leo nakwambia siwezi kuacha kumtongoza, nitamtongoza daily, mitongozo daily. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui kama yule kipofu yule sio kipofu. Kipofu gani anajua nyanya hii imeoza, hii haijaoza, embe hili bichi, hapa sio bichi? Kipofu gani tenga anabeba kichwani vizuri na atushi na mtu. Kipofu hela zote anazijua.
Ndio Mungu alivyompa hicho kipaji alichokuwa nacho ndugu yangu.
Mpaka shilingi ya zamani, hajazaliwa shilingi ya zamani kaijuaje kipofu?
Na hilo buku tu.
Yule kipofu, kipofu anaendesha bodaboda. Yule alikuwa bodaboda zamani, kipofu anaendesha bodaboda. Mita yote ya Ilala anaifahamu yeye, alafu unanieleza bodaboda. Bwana mdogo sikiliza. Yule mimi siwezi kuacha kumtongoza kabisa. Tena nikueleze kabisa, nishaagiza vumbi la Kongo, shughuli inaanzia huko. Na nikueleze tu ukweli kuhusu mambo ya nazi, siji kula mihogo, karanga, mchuzi wa pweza, alikamususu, zote nabugia. Ah, nikazitole wapi? Yule mimi nishamfungia ngoma, simuachi na sikufichi. Na kwa taarifa yako mimi kufumaniwa ndo hobi yangu, siwezi kukaa wiki moja, siku mbili sijafumaniwa.
Usiongee sana basi babu. Unawapa faida watu rafiki yangu.
So guest so vimba, faida vipi wewe umelichokonoa maana kulianzisha maana kulipata. Nikaa wiki moja sijafumaniwa na mke wa mtu, nikaa wiki moja sijafumaniwa na mwanafunzi wa shule. Kwanza sasa hivi nina kesi 30 za kutembea na wanafunzi, afu unaanza kunishauri.
Ndugu yangu mimi nakushauri bure, nakushauri tu ndugu yangu bure, usiwape faida watu, kila mtu akaja akajua.
Sasa unamshauri nani? Hapa nilipo tayari nishasomewa Albadili na shehe watatu.
Yaani hapa kama ndo mkaa unazidi kuupepea, yani unaupepea kama ulikuwa unaniambia nisifanye, sasa ndo nafanya mara 100.
Basi mwanangu, subiri basi.
Kama nilikuwa namtongoza simuongi, sasa ndo naeleza majirani wote wajue mimi mtongozo kwa kwenda mbele.
Usipige kelele, watasikia huko sasa.
Wewe unizuii, unanizuia kilofalofa. Umetielewa? Kama kufumaniwa mimi nimefumaniwa sana, kama mtungo tumepigwa sana.
Ha! Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ushapigwa mtungo, kama ushabakwa, siku nyingine utakuja kufanyia penzi la surprise. Alafu ndio utajua likoje.
Surprise. Watu wanafanya mapenzi ya sanitizer huko. Viungo nilivyopewa nitavitumia mpaka mwisho.
Sawa.
Na labda tu nikwambie, nikimkosa yule mke wa kipofu, mipango miji sasa inaanza kuhama taratibu taratibu. Nitamvilia mdogo wako.
Sasa mdogo wangu mimi si ndo mdogo wako wewe?
Mimi najali, nikimkosa dada yako namtafuta mama yako.
Sasa dada yangu mimi si ndo dada yako wewe?
Shauri yako sijui mimi nishavunja bunduki.
Hii? Wewe ndugu yangu kwani una matatizo ndugu. Angalia usimuone kipofu mwenzako anaona yule. Wewe fanya miguu ka penseli.
Acha kujiundia gesi sasa.
Wewe mtu gani kile kushauriwa ushauriki rafiki yangu? Ah.